Serikali bahati nzuri imekataza taasisi ya Ufufuo na Uzima. Haijamkataza mtu mmoja mmoja kuabudu unavyotaka wewe, ili mradi usipige watu mawe. Kwa hiyo ukipata mahali pa kusali kama hapa kanisa la KKM, usali tena, usali kwa amani, neno la Mungu lihubiriwe, si ndio hivyo? Na maombi yapigwe. Baada ya maombi tunaenda nyumbani, si ndio hivyo? Hata mahakama isipoamua jambo lolote tarehe 8 Jumapili tutakutana tena hapa, tusali kwa amani, tuwe ni kielelezo. Sisi tunataka taifa letu liwe na amani. Ila kwa habari ya sisi kusali na kumwabudu Mungu wetu, ndugu zangu, hapo ndipo ambapo tunasema hatuwezi kuacha kumwabudu Mungu. Sasa siku zote utaratibu wa kwenda nyumbani umetafasiriwa ni fujo. Naomba nifafanue kidogo. Waumini kanisani wanaingiaga mmoja mmoja kutokea sehemu mbalimbali, sio? Lakini ibada inaisha mara moja kwa mtu aliyeingia saa 3, aliyeingia saa 4, aliyeingia saa 5 na aliyeingia saa 2. Wanapaswa kuondoka pengine saa 8 kamili. Kwa hawezi kuondoka mmoja mmoja tena. Wataondoka kwa wingi, hasa ikitokea njia ya kuondokea ni moja. Si ndio hivyo? Niwape mfano rahisi. Kama mlikuwa mna taarifa, jana Mtume Mwamposa alizindua hema yake kule Kawe. Tena ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais alikuwa pale. Tuliona kwenye video waumini wako wengi sana. Na wale waumini baada ya kumaliza ule uzinduzi, sijajua ilikuwa ni saa ngapi, sikufuatia mpaka mwisho, pengine saa 3 au saa 4 au saa ngapi, waliruhusiwa kuondoka. Nilipewa taarifa watu waliokuwepo jana Kawe, barabara za Kawe mpaka jeshini zilikuwa hazifai. Ukienda barabara ya kule chini, kwenye daraja la kule chini, Marakua zilikuwa hazifai, zimejaa, utafikiri maandamano. Sikusikia polisi wamepiga mtu bomu, kwa sababu watu wale wamemaliza ibada yao, kupokea baraka zao, wameamua kurudi nyumbani, waendelee makwao. Na njia zinatoka pengine pale labda ni mbili, ila Mlalakuwa na ya huku jeshini, sio? Wengine unaona usafiri wa daladala hautoshi, tukapandie Mwenge. Tukapandie wapi? Waliondoka paka Mwenge, barabara imejaa yote. Wakafika Mwenge, wakapanda gari, wakaenda zao. Ninyi Ufufuo mkiondoka kwenda nyumbani bila panga, bila shoka, kwa nini mnapigwa pigwa sana? Yaani kwa mfano ibada imeshaisha sasa hivi, sio? Nikisema jamani tuende nyumbani kwa amani ya Bwana, hebu angalia utapita njia gani? Njia kuu ya kutokea ni hii hapa, si ndio hivyo? Lakini angalia njia inavyotisha. Kwa ni kuchagua sasa, muendelee kusali tu hapa sasa mpaka watakapoondoka na wenyewe si tuondoke. Wasipoondoka siku 3 mtafanyaje? Kwa mimi niwaombe kupitia maiki hii, kama kuna mkubwa, hii sio vita. Hawa ni Watanzania wamemaliza kusali, na kusali kwao hawajapiga mtu jiwe. Niwaombe hawa watu wafunguliwe njia waende kwao kwa amani.
Amen. Naomba basi msogee huku viti huku madhabahuni hapa. Vitayarishwe kabisa.
Kuna babu anakuku kule. Babu anakuku.
Leo ni kwa amani.